Hapa ni kazi tu. Wafanyakazi kampuni ya reli nchini TRL kanda ya Korogwe wakiendelea na kazi ya kuifufua reli ambayo ilisahulika kwa zaidi ya miaka 13. Lakini je, ni nini kimewasukuma TRL kuifufua reli hii? Masanja Kadogosa ni mkurugenzi wa TRL.
Ya kwanza ni sababu za kihuduma. Sisi ni kampuni ya reli Tanzania. Na ndio maana network hii ilikuwepo. Tunafika Arusha, tunafika Mikumi, tunafika Mwanza, tunafika Kigoma. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni interest za kitaifa kuhakikisha kwamba ile njia inarudi kufanya kazi. Lakini kuna sababu za kiuchumi. Za kiuchumi kwa maana kama taifa, mizigo yote sasa hivi kutoka Tanga kwenda Arusha, Moshi Arusha inaenda kwa malori.
Vitalis Magoa Gasenga ni mkaguzi wa miundombinu ya reli kanda ya Dar es Salaam ambaye anasema wameikuta reli hiyo ikiwa imezama chini ya ardhi karibu zaidi ya mita 1.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunaifufua, unaikuta iko chini ya ardhi imefukiwa. Wewe fikiria katika hiyo misimu yote 13 mvua zinazonyesha basi zimeweza kuizamisha, na sehemu nyingine imesababisha mabonde makubwa ajabu.
Kwa upande wake, station manager wa kituo cha Korogwe Kiango Abbas Singano amesema wakazi wa Korogwe na Tanga kwa ujumla wategemee huduma za uhakika kwa kuwa maandalizi ya ukarabati ya stesheni ya Korogwe umeanza.
Watanzania ambao wako Korogwe na jamii nzima ambayo inaizunguka Korogwe. Ni wakati mwafaka sasa, tunapenda tuwaambie kuwa huduma rasmi ya treni za mizigo na abiria kuelekea upande wa Mombo na Moshi wakati wote zitatangazwa na zitaanza rasmi.
Baadhi ya vibarua wanaofanya kazi ya ufufuaji wa reli hiyo wamejivunia kuandika historia ya kuwa sehemu ya ufufuaji huo.
Rais Magufuli namshukuru sana, nampa changamoto kwa kurudisha miundombinu iliyokuwa ishakufa na kuifufua na ianze kufanya kazi masaa yote. Na sisi vijana ndo tunapata ajira humo humo ndani.
Kiukweli najisikia furaha, pia najisikia amani kwa sababu ni vijana wengi ambao wanakaa mtaani hawataki kujishughulisha na kazi. Ila sisi tunashukuru kuwepo hapa, imekuwa ni vizuri sana sisi kwetu vijana ambao tuko hapa.
Abdalla Mwalimu Chota ni mwenyeji wa Korogwe kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Anasema maisha kukosa reli katika mji wa Korogwe yameathiriwa zaidi kiuchumi.
Kukosekana kwa reli kwa kweli eneo lote hili tulipata tabu sana, hasa kuhusu mambo ya kimaendeleo, yani kipato. Lakini kama inarudi basi ni faraja kubwa kwa watu wa eneo hili.
Serikali ya awamu ya 5 imejidhatiti kuwa na nchi ya viwanda. Ni wazi nchi ya viwanda inahitaji usafiri wa uhakika wa njia ya reli. Naam, zaidi ya miaka 13 reli hii ilifukiwa na udongo. Safari ya kuanza kuifukua inaendelea, na hapa niliposimama ni sehemu tu ya mwisho ambayo imefikiwa kwa muda, lakini bado kuna safari ya kuelekea Mombo. Nikiripoti kutoka hapa Korogwe, Beni Mwanantala, Star TV, Tanga.